Karibu ndugu mpenzi msikilizaji wa simulizi zangu. Leo nakuletea simulizi ya dada Jennifer na Mwalimu Mengi. Jennifer alikuwa ni binti aliyezaliwa katika familia ya kawaida sana kiuchumi. Jennifer aliishia elimu ya msingi, yaani darasa la 7. Kwa bahati nzuri, Jennifer alikuwa ni binti mwenye kujitambua. Siku moja Jennifer, wakati anafanya kazi zake pale nyumbani kwao, akimsaidia mama yake na baba yake kupalilia bustani iliyokuwa nje ya nyumba yao, walipita wadada wawili hivi. Walikuwa wakiongea kwa sauti kubwa huku wakisimuliana. Yule dada wa kwanza alianza kuzungumza na mwenzie kwa kusema kwamba ningelikuwa na mdogo wangu yeyote yule wa kike, ningempeleka kwa yule mzungu anayotaka kuja pale. Lakini ndio hivyo tena, maskini ya Mungu, sina, niko mwenyewe na sina mtu ambaye ninamwamini hata kidogo kumpeleka pale, kwani wazungu hawataki mtu mbabaifu. Basi wala dada walikuwa wakipita huku wakizungumza. Wakati huo Jennifer anasaidia kulimalima pale katika bustani ya matembele ambaye mama yake amepanda. Wakati mwingine huwasaidia kupata mboga na maisha yakaendelea. Jennifer alivyowasikia wale wadada wakizungumza yale maneno, aliacha kuendelea kupalilia ile bustani na kuanza kuwasikiliza kwa makini zaidi. Lakini Jennifer hakusita, kwani Jennifer alikuwa si mwoga kabisa. Aliwakimbilia wadada wale na kuwasalimia. Alimwamkia dada wa kwanza yule ambaye alikuwa ni msimuliaji mzuri wa hizo story, na ndena alimsalimia na dada mwingine, wakaitikia kwa pamoja huku akimshangaa kwa kuwa hawamjui. Lakini Jennifer hakusita kuwaeleza uhalisia na kitu gani kilichomfanya mpaka yeye awakimbilie. Basi Jennifer aliwaambia, akina dada, samahani sana, nimetoka kote kule, kilichonivutia hapa ni stori zenu tu kuhusu hiyo kazi kwa mzungu, kwani nimewasikia mkisema kwamba mngelikuwa na mdogo wenu wa kike mngelikwisha mpeleka katika kazi hiyo. Basi ningeomba mnifanye mimi kuwa mdogo wenu, ili mradi tu niende kwa mzungu huyo. Wale wadada wakacheka sana. Cha kwanza wakamuuliza, kwani wewe unaitwa nani? Jennifer akawajibu, mimi naitwa Jennifer. Yule dada akamuuliza, unaishi wapi? Akamwambia, ni pale ambapo mlipokuwa mkipaona nalima bustani, ndio nikawasikia mkipita katika ile njia na kuanza kuzungumza mazungumzo yenu hayo. Basi yule dada mmoja akamuuliza Jennifer, akamwambia, unajua kuongea Kiingereza? Jennifer kwa kujiamini, hali ya kuwa alikuwa hajui kuongea Kiingereza, lakini alimwambia ndiyo najua. Basi wale wadada walikuwa wanafanya kazi jirani tu na huyo bosi mzungu ambaye anahitaji mfanyakazi wa ndani. Lakini wale wadada Kiingereza chao cha kupapachia hawako vizuri sana, na wanahofia kwamba mtu atakayempeleka awe mzuri sana katika lugha. Basi wale wadada walipromisi Jennifer kwamba watakaporudi watampitia, kwa kuwa alikwisha waelekeza na kuwaonyesha anapoishi. Basi wale wadada wakaendelea na safari zao, na Jennifer akarudi na kuendelea kupalilia bustani ile. Lakini wakati Jennifer anaendelea na kupalilia bustani, alijawa na mawazo sana, kwa sababu Mama yake na baba yake ni watu ambao wanaishi maisha ya chini sana, kwani baba yake ni fundi majiko. Kwa zamani ilikuwa ni ina market nzuri tu, ni majiko ya mkaa anatengeneza pamoja na majiko yale ya kuchomea mahindi. Lakini kwa kipindi tulichonacho sasa, kutokana na dunia imebadilika, basi biashara hiyo imemuia ngumu sana, hivyo uchumi wake ni mdogo sana kibiashara. Lakini mama yake na Jennifer ni mama tu wa nyumbani, kwa sababu hana shughuli yoyote ambaye inampatia kipato. Hivyo ulima bustani hiyo, na wakati mwingine baba huyo akiuza jiko lake moja ama mawili, basi hununua kiroba cha unga na kuweka ndani. Hivyo matembele hayo na visamvu ambavyo wamepanda katika bustani hiyo ndio vinawatoa mlisi wakati mwingine. Basi Jennifer alikuwa akiwaza sana juu ya maisha yao, na ndio maana alijitoa mwanga huo kwenda kumuuliza yule mdada mara tu alipokuwa akimsikia akizungumza. Basi ilipofika jioni, wale wadada wakawa wanarudi, lakini Jennifer alikuwa makini sana kwa kukaa maeneo yale yale walikokuwa wakipita, kwa sababu alihisi kwamba wanaweza wakajisahau, na yeye alikuwa na umuhimu sana juu ya lile jambo. Basi wale wadada wakawa wanarudi na njia ile ile. Basi Jennifer alivyowaona tu hakusita, alisimama, alimradi wasimsahau. Basi kwa bahati nzuri wale wadada hawakuwa na nia mbaya, walichapuka mpaka nyumbani kwa kina Jennifer. Na Jennifer aliwadokeza wazazi wake kitu gani kilichotokea, lakini aliwaambia tu hana uhakika kana kwamba hao watu watarudi au la. Basi ya Mungu ni mengi, wale watu walirudi na Jennifer aliwakaribisha nyumbani kwao. Wakati huo baba yake yupo na mama yake. Basi Jennifer akawatambulisha wale wadada kwamba huyu ni mama yangu na huyu ni baba yangu. Wale wadada walishukuru sana kuwafahamu wazazi wa Jennifer, na wakawaeleza ukweli kwamba kuna nafasi pale tunapofanya sisi kazi, kuna mzungu mmoja mgeni anakuja wiki ijayo, hivyo anahitaji mtu ambaye anaongea Kiingereza vizuri kabisa. Na Jennifer alikwisha tuambia kwamba anajua Kiingereza na sisi hatuna mdogo wa kike, ndio maana tukaona si haba hata tukimsaidia Jennifer itakuwa ni jambo jema zaidi. Basi mama yake na Jennifer alimtazama Jennifer na baba yake walimtazama Jennifer kwa kusema kwamba anajua Kiingereza. Walishtushwa kidogo, lakini hawakusema chochote kwa wakati ule, kwani walijua watamharibia hali ya kuwa alishawathibitishia kwamba anajua Kiingereza. Basi wale wadada wakasema wiki ijayo atakapokuja mzungu huyo tutamfuata Jennifer hapa na kwenda naye alimradi aweze kufanya interview na makubaliano. Basi wale wadada wawili wakaondoka na safari yao. Jennifer akabaki na wazazi wake, huku wazazi wake wakimuuliza Jennifer kwa kucheka na kumdhihaki mtoto wao kama masahara hivi, kumwambia Jennifer, wewe ni mwongo sana mwanetu, wewe Kiingereza umejifunza lini Jennifer? Na kuwaambia wadada wa watu kwamba wewe unajua Kiingereza vizuri Jennifer, ni kweli? Alikuwa akisema mama yake na kumuuliza Jennifer. Jennifer akacheka sana, akamwambia, unajua mama, njaa mbaya sana, na mimi sipendi maisha haya tunayoishi mama yangu. Hivyo mimi nilipiga tu moyo konde kwa kuwajibu kwamba naweza, lakini naamini endapo kazi hiyo itatokea, basi nitafosi na nitajitahidi katika kila hali, hata kwa kutafuta mwalimu.
anifundishe nimlipe kile ambacho nitakachokipata, lakini nihakikishe kwamba familia yangu mnaishi vizuri, baba na mama yangu. Wale wazazi walicheka sana na kumwona mtoto wao ni mjanja sana Jennifer, lakini walikuwa na hofu kubwa kwamba wiki moja hiyo itakapofika, Jennifer, mzungu atakapokuhoji utajibu nini? Jennifer alikuwa na jambo moja tu kuambia wazazi wake. Akawaambia, jambo la kwanza binadamu unatakiwa uwe nalo ni kuwa na nia ya jambo fulani hivi, alafu Mungu mwenyewe ndiyo ataliweka sawa. Aliwaambia wazazi wake hivyo. Basi wazazi wake wakamwambia, haya, sisi hatuna neno mwanetu, tunakuombea dua, jambo lifike tuone mwisho wake utakuwa nini. Basi Jennifer kutokana alivyokuwa akisoma darasa la 7, Jennifer alikuwa anajua salamu tatu tu zile, ile good morning, good afternoon, good evening na how are you. Hizo ndizo ambazo yeye alikuwa akizifahamu sana. Basi Jennifer alijivunia hizo. Lakini Jennifer baada ya kuona swala hilo liko njiani, Jennifer alijiongeza jambo moja. Siku moja akatoka hapo walipokuwa akiishi kwa mama yake na baba yake, akaelekea huko mjini kutembea, yani magengeni huko katika kijiji chao, lakini kuna sehemu ambapo huwa ndo wanakwenda kununua mahitaji katika mji ambayo ni madukani huko. Basi alipokwenda huko alijaribu kuulizia wapi kuna tuition inayofundisha Kiingereza. Basi Jennifer aliwauliza baadhi ya watu walio akiwaona huko njiani, na wengine walimwelekeza, da, Kiingereza huku tuition nadhani uende mjini kabisa. Lakini wengine walimtambulisha tu kwamba kuna sehemu moja, kuna mwalimu mmoja anafundisha vizuri tu, lakini ni sehemu ya kawaida sana, lakini sidhani kama mtawezana kwa sababu gharama yake si kubwa sana, lakini si ndogo sana. Jennifer akawauliza ni wapi hapo? Wakamwambia kuna mwalimu mmoja anaitwa Mwalimu Mengi, anafundisha tuition yake ya Kiingereza. Hebu nenda akamwelezee shida yako, huenda akakusapoti. Basi Jennifer kama kawaida katika kuwaso, wakati huo anasubiria majibu ya wale wadada kuhusu huyo mzungu. Basi alipita pita akaenda akakuta tuition moja hivi imezungushiwa mabati na iliandikwa Kisiki English Course. Yaani hiyo ni sehemu ambapo Mwalimu Mengi anafundisha Kiingereza, na Mwalimu Mengi jina lake la utani Mr. Kisiki. Basi aliamua kutumia jina hilo la Kisiki English Course. Basi Jennifer akaenda mpaka pale bila uoga, akagonga geti, mara Mwalimu Mengi akatoka na kumsikiliza shida yake. Jennifer akamwambia mwalimu, nina mazungumzo marefu na wewe, na mazungumzo yangu nina shida ya kusoma Kiingereza, lakini mazungumzo ni makubwa sana, na kuomba uendelee kwanza na masomo, ukisha maliza ndipo tukae chini tuzungumze. Basi Mwalimu Mengi kama kawaida akamwambia okay, anyway, akatoa kiti akampa, akamwambia nisubiri hapo, nikimaliza nitakuja tuzungumze. Basi Jennifer alitulia hapo na kumsubiria Mwalimu Mengi akiwa akifundisha Kiingereza darasani. Basi Mwalimu Mengi akaendelea na masomo yale wakati Jennifer anamsubiri nje.
Alipomaliza Mwalimu Mengi akatoka na kumsikiliza Jenifer shida yake. Jenifer akamwambia, mwalimu, nimekuja, nina shida ya kujua Kiingereza, lakini nina shida ya haraka sana, ingawa nitasoma kwa muda mrefu, kwa sababu kuna kazi moja kwa mzungu ninaivizia, itakapotiki itakuwa vizuri zaidi, kwani shida yangu nijue Kiingereza ili niweze kuwasiliana nao. Mwalimu Mengi akamweleza na akampa taratibu za jinsi ya kujiunga. Akamwambia kuna kozi fupi na kozi ndefu. Kuna kozi ya miezi 3 na miezi 6 mpaka mwaka. Wewe unataka kozi ipi? Jenifer akamwambia mwalimu, mimi nataka kujua Kiingereza. Haijalishi nitatumia kozi fupi ama kozi ndefu, lakini lengo langu mimi ni kujua Kiingereza. Basi Mwalimu Mengi akamtajia kiasi cha pesa ambacho alichokuwa anatakiwa kukilipa Jenifer. Kwa wakati huo Jenifer alitakiwa alipe shilingi 50,000 kwa mwezi mmoja. Hivyo alitakiwa alipe ndani ya miezi 6 shilingi 300,000. Jenifer hakuwa hata na shilingi 10. Kama ilivyo wazazi wake, maisha yao unayajua kwamba wanaishi maisha ya chini sana, na baba yake ni fundi majiko na mama yake ni mama tu wa nyumbani. Hivyo Jenifer amejitoa tu mwanga na kutaka kuikomboa familia yake. Basi Jenifer alivyoambiwa gharama ile hakusita, akasema hakuna shida, hali ya kuwa alikuwa hana hata shilingi 10. Lakini alijaribu kumwambia Mwalimu Mengi uhalisia wake, kwani Jenifer ni binti ambaye anajiamini sana na huwa hapendi kusema uongo mara nyingi. Basi Jenifer akamwambia Mwalimu Mengi kwamba ni kweli mwalimu, nimekusikia, lakini mimi familia yangu iko 1 2 3, na huo ndio uhalisia wangu wa maisha yangu. Hivyo nakuomba unisaidie kunifundisha, halafu deni tutaandika mara tu nitakapopata hiyo kazi ambaye naikusudia, basi mshahara wangu nitakata na kukuletea pesa yako. Kutokana na maelezo ya Jenifer, Mwalimu Mengi alimsikiliza kwa makini sana, na kutokana na Mwalimu Mengi anajua ugumu wa maisha, basi alimwambia usijali Jenifer, kesho uje mida ya saa 1 ili uanze darasa. Jenifer alifurahi sana kusikia kwamba Mwalimu Mengi amemkubalia. Basi Jenifer akaondoka nyumbani kwao na kuwaeleza wazazi wake kwamba kuanzia kesho saa 1 jioni nitakuwa naenda sehemu fulani hivi kujifunza kozi ya Kiingereza. Alipoambia wazazi wake walicheka sana. Walimwambia, unajua Jenifer, wewe mwanetu ni muuni sana, kwa sababu uliwajibu watu kwamba unajua Kiingereza, kumbe unataka kwenda kozi. Jenifer akasema, ni kweli mama na baba, lakini lengo langu najua kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu litatimia. Basi Jenifer kesho yake akachukua daftari lake na kuelekea huko kwa Mwalimu Mengi. Lakini Jenifer aliwaelezea uhalisia wote kuhusu hiyo tuition na hana pesa ya kulipa, ila mwalimu alimsikiliza na kumwelewa shida yake, kwani wakati anaelezea maelezo yake Jenifer alikuwa na bubujiko na machozi juu ya maisha wanayoishi mama yake na baba yake. Hali ilikuwa hivyo. Basi Jenifer alipokwenda kule tuition alikuwa yuko makini sana. Wakati mwalimu ameanza kumfundisha salamu na kumwandikia baadhi ya vitu, basi Jenifer alikuwa ni mtu mmoja makini na mwenye kuvisikiliza. Basi Jenifer akawa hivyo anakwenda, inapofika saa 1 na kurudi nyumbani mida ya saa 3 usiku na kuanza kujisomea mpaka alfajiri, kwani kwa wakati huo Alikuwa bado hajapata majibu kutoka kwa wale wadada. Basi yule mzungu kule alikuwa amekwisha fika sasa na kumtafuta mfanyakazi wa ndani, na yule gateman wa kule ndiye aliyatonya wale wadada kuwaambia kwamba kuna mzungu anataka mfanyakazi wa ndani. Basi wale wadada kwa kuwa walikuwa tayari wana kazi zao na lugha si wazuri sana, basi walipopewa taarifa ile moja kwa moja jioni wakati wanarudi walipita kwa mama Jenifa na baba Jenifa, lakini kwa bahati mbaya hawakumkuta Jenifa, alikuwa amekwisha kwenda tuisheni. Wakamwelezea wale wadada wazazi wa mama Jenifa, yani wazazi wa Jenifa, kwamba kesho asubuhi ajiandae, tukipita twende naye. Basi walivyokuja walivyoeleza mambo hayo, basi wale wazazi aliporudi Jenifa wakamwambia kwamba wale wadada walikuja hapa, hivyo kesho unatakiwa ujiandae uende nao asubuhi, ili kama utarudi mapema uendelee zako kwenda tuition. Basi Jenifa alifurahi sana, lakini alikuwa anajiuliza maswali mengi juu ya interview ambayo itatokea huko kwa mzungu. Lakini kama ilivyo tu linalopangwa na Mungu, basi mwanadamu hawezi kupangua. Wazungu wana msemo wao husema, God's written never be crushed by the effort of a human being. Linalokadiriwa na Mwenyezi Mungu basi haliwezi kupanguliwa na mwanadamu. Yani jitihada hazishindi kudra. Effort does not defeat. Kama ilivyo basi, kama kawaida, yule Jenifa alielekea kwa mzungu na wale wadada wawili ilipofika asubuhi mpaka pale kwa mzungu. Yule gateman wa mzungu alimchukua Jenifa na kumpeleka kwa bosi wake. Walipofika pale, kwa kuwa Jenifa alishasoma kule jinsi ya kusalimia takribani ndani ya siku 4 hivi, na Jenifa alikuwa anajua salamu tatu zile ambazo nilikwisha kuambia. Basi mzungu yule alianza na kumsalimia Jenifa, how are you? Basi Jenifa kama kawaida, kama alivyopewa mambo na ticha mengi, alijibu haraka sana na kumsemesha mzungu maneno ambayo alimezeshwa kwa siku zile chache. Mzungu alifurahi sana na kumuuliza swali lingine mule mule ambapo alifundishwa na mwalimu wake, basi alijibu faster. Basi mzungu hiyo tu ilitosha kumwaminisha kwamba Jenifa anamfaa kuwa mfanyakazi wake wa ndani. Basi mzungu alimwambia yule gateman kwamba mambo safi, hana shida huyu, ngoja nikae na nibage naye kuhusu mshahara mzima. Basi yule mzungu kutokana alikuwa yuko bize, akamwambia yule gateman kwamba amuulize mshahara wake anataka kiasi gani ili amtumie message. Na mzungu alichukua namba ya Jenifa ili apate kupata message, kwa kuwa alikuwa yuko bize na amechoshwa na safari ya kutoka huko Ulaya. Basi Jenifa alichukua simu ya mama yake siku hiyo, kwa sababu Jenifa amiliki simu. Basi Jenifa alichukua namba ya yule mzungu na yule gateman alimwambia Jenifa kwamba ikifika mida ya saa 1 mtumie message ya mzungu kwamba kiasi gani na matumizi yako na nauli yako, ili mradi uanze kazi Jumatatu. Siku hiyo ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Basi kama kawaida ilivyo ada, Jenifa anajiamini, akatoka. Muda wa kuondoka akawaaga wale wadada, akawaambia nashukuru sana dada zangu, mambo yameshakwenda vizuri. Basi Jenifa akatoka mpaka kwa mama yake, akamwelezea uhalisia na walishukuru sana kwa hilo.
Na Jennifer alikuwa mjanja sana, akachukua ile simu ya mama yake na kwenda kwa Mwalimu Mengi na kumwambia amwandikie maelezo marefu sana na amtumie mzungu huyo. Mwalimu Mengi bila hiana aliandika hiyo meseji na kuandika meseji nzuri yenye lugha nzuri, yani polite language. Na mzungu alifurahi sana, alianza kuchati naye hali ya kuwa alijua anachati na Jennifer, kumbe alikuwa anachati na Mwalimu Mengi. Basi Mwalimu Mengi alipamba sana na kuandika maneno mazuri ya Kiingereza na kumtumia, na mzungu ameappreciate kwa kiasi kikubwa sana, na akamwambia usijali, kwa mshahara huo mimi nitakuongeza. Hivyo Jennifer aliandika shilingi 300,000 na mzungu alimuongeza 400,000, kwa maana Jennifer atakuwa analipwa mshahara wa shilingi 700,000. Basi kwa msaada wa Mwalimu Mengi, Jennifer amefanikiwa kuchati na mzungu huyo bila mzungu kujua kwamba anachati na nani. Basi Jennifer alichukua simu ya mama yake na kuondoka nayo kama kawaida baada ya tuition, lakini asubuhi kama kawaida akaenda kufanya shughuli zingine ili kujiandaa Jumatatu kwenda kuanza kazi. Jennifer bwana alikuwa si mwoga kwa kweli, ingawa alikuwa amemaliza darasa la 7, lakini Jennifer alijiamini na kujiona kwamba maisha yapo tu na siku moja nitawasaidia wazazi wangu. Basi ilipofika Jumatatu, Jennifer alianza kazi, na kwa bahati nzuri Mungu ni mwema sana. Jennifer alimwomba mama yake atumie simu hiyo kwa muda, atakapopata mshahara wake atanunua ya kwake. Basi alikuta mahitaji pale jikoni yameandikwa kwa Kiingereza kwenye karatasi na mzungu yule, kwa kuwa mzungu alikuwa yuko busy sana, hana muda wa kukaa na kuzungumza na Jennifer. Basi Jennifer alipoona mahitaji yale yameandikwa, na yule gateman alimwambia nenda jikoni utakuta mahitaji anayotaka bosi kakuandikia ili uende sokoni na pesa iko pale pale kwenye drawer. Jennifer aliona hii ni golden chance kwangu kwa sababu ameandika nami nitayakopi na kumsendia Mwalimu Mengi anitafsirie. Basi kama kawaida Jennifer alituma bidhaa zile, zilikuwa kina makabichi, pilipili hoho na vinginevyo. Basi Mwalimu Mengi alimtumia message Jennifer kwenye ile namba na kumwambia kitu fulani ni kitu fulani, kitu fulani ni kitu fulani. Basi Jennifer alikuwa ni mjanja sana, basi akaenda mpaka sokoni akarudi na vile vitu na kuanza kukorofisha pale mambo na nini. Basi mzungu aliporudi alikuta kila kitu kiko sawa kama alivyokihitaji. Basi mzungu alijua moja kwa moja kwamba Jennifer ni konki katika Kiingereza. Lakini Jennifer hakujiacha nyuma, hali ya kuwa alikuwa akisaidiwa, lakini kila jambo utakalomfundisha Jennifer alikuwa akashaliweka kichwani ili siku nyingine asipate kuteleza. Basi Jennifer alifanya kazi kwa muda wa mwezi mmoja huo, na siku ya kwanza kupokea mshahara wake Jennifer alipokea mshahara hali ya kuwa anatetemeka, kwani katika maisha yake hakuwahi kushika pesa nyingi kama ile. Mara nyingi alikuwa akipewa 10,000 5,000 na baba yake ili aende sokoni, hivyo kukuta 10,000 10,000 kufika 70 si jambo la kawaida. Basi alipewa shilingi 700,000 na aliongezewa 200,000 kwa ajili ya transport, na kingine Jennifer alipokea shilingi 900,000 kijumla, na Jennifer alifurahi sana na kurudi nyumbani na pesa yote kupeleka kwa wazazi wake. Alipofika kwa wazazi wake, Jennifer alifungua bahasha ya mshahara na kumwaga pale, wakati mama yake na baba yake wako pale. Mama yake alifurahi sana na baba yake wakasema, unajua wewe Jennifer ni mtundu sana, hivi mzungu anajua wewe unajua Kiingereza? Akamwambia, baba, naendelea kusoma na kila siku najitahidi, nisipopajua nauliza. Basi Jennifer akawa hivyo anasoma na huku anafanya kazi, na asilolijua basi haraka sana umuuliza Mwalimu Mengi, na Mwalimu Mengi umsapoti Jennifer. Basi Jennifer kama kawaida alipofika na mshahara ule alimwambia baba yake na mama yake, jamani, Mwalimu Mengi amenistiri sana juu ya kujifunza lugha hii na alinisikiliza shida zangu, hivyo ningeomba nitoe shilingi 150,000 nikampe kwanza, halafu hii nyingine atanidai, kwani nimechukua mkataba wa miezi 6. Basi nyingine akakabidhi kwa wazazi wake na nyingine akapeleka kwa ticha Mengi. Basi Mwalimu Mengi alipopokea ile pesa alipokea kwa huzuni sana, kwa sababu Jennifer alikwisha mweleza maelezo yake yote juu ya maisha yake. Mwalimu Mengi alipopokea ile 150,000 alimwambia tu Jennifer kwamba usijali, hii 150,000 tufanye tu umemaliza miezi 6, usome miezi 6, halafu huko utakapojipanga vizuri zaidi utakuwa unanilipa. Basi Jennifer alijua thamani ya Mwalimu Mengi na kuona ni kweli sasa huyu ni mtu muhimu sana katika maisha yangu. Basi kama ilivyo ada, Jennifer akaendelea na masomo huku akaendelea kufanya kazi na mzungu. Lakini Jennifer hakusahau fadhila. Alichukua shilingi 100,000 na kwenda kwa wale wadada wawili, akawapa kila mmoja shilingi 50,000. Wale wadada mara kwanza walikataa, lakini Jennifer aliwalazimisha kwa kusema kwamba msijali, kwani mlichokifanya ni kikubwa sana, ingawa sina kitu, lakini kidogo gawana na mwenzio. Basi Jennifer aliwapa wale wadada, wale wadada wakachukua na wakamwambia, ukipata tena usitupe bwana, kwani haya ni maisha tu na Mungu ndiye mpangaji wa yote. Basi kama kawaida Jennifer akaendelea na kazi kule kwa mzungu, na kadri alivyokuwa akisoma akawa ana uwezo mzuri tu. Basi miaka ikaondoka, Jennifer akawa sasa yuko vizuri katika lugha ya Kiingereza baada ya ile kozi ya Mwalimu Mengi ya miezi 6. Sasa Jennifer amemaliza mwaka mmoja, na ukijumlisha mzungu huwa anamuongelesha siku za wikendi. Mara nyingi mzungu huwepo siku ya Jumamosi na Jumapili. Hivyo Jennifer Jumamosi na Jumapili hufanya kazi, lakini hulipwa overtime. Basi Jennifer alikuwa hivyo anajifunza Kiingereza kwa na huyo mzungu, na mambo yakawa yanakwenda fresh kabisa. Maisha yakaendelea. Mzungu huyo alikuwa ni wa kike, alikuwa anampenda sana Jennifer, na mzungu huyo alikuwa anatoka huko nchini Marekani na mumewe alikuwa yuko huko kwa Marekani, ila yeye alikuja hapa kwa mkataba maalum wa miaka 5. Basi Jennifer akaendelea na shughuli zake kwa mzungu. Akawa sasa Jennifer ni mwenye mafanikio, anawalea wazazi wake na chumba chake. Sasa Jennifer kina kile kitu, ameweka umeme katika nyumba yao na ana TV flat na sofa nzuri. Yani ninaposema full bedroom utakuwa umenielewa na maanisha nini. Basi maisha ya Jennifer yakawa yanaendelea kama ambavyo yalivyo. Sasa baada ya muda kupita hivi, Jennifer alitamani kuwa na mpenzi, yani kuwa na mwanamume ambaye atakuwa naye katika mahusiano, kwa sababu anapoelekea sasa ni mdada. Jennifer kila akipiga hesabu, kwa sababu alikuwa ni binti aliyetulia sana, hesabu zake zilikuwa zinaangalia wema zaidi kuliko umaarufu au jambo la mtu. Basi kila akipiga hesabu zake Jennifer, kula yake hudondokea kwa Mwalimu Mengi. Lakini Jennifer hakuwahi kumwambia Ticha Mengi hata siku moja kwamba ninahitaji niwe na mahusiano na wewe, kwa sababu Ticha Mengi alimheshimu Jennifer kama mdogo wake, ingawa hakumzidi umri mkubwa sana, ni wastani wa miaka 3 ama 4 hivi. Basi Jennifer alikuwa na wakati mgumu sana, Na kushindwa atamwanzaje Mwalimu Mengi, kwa sababu walikuwa ni watu wenye kuheshimiana na kusaidiana. Basi siku moja Jennifer alipolala usiku aliandika message mida ya saa 3 hivi na nusu kuelekea saa 4, na wakati huu Mwalimu Mengi alikuwa bado hajaoa. Basi Jennifer alimwandikia message nzuri sana ya Kiingereza Mwalimu Mengi. Hali ya kuwa Mwalimu Mengi alipoisoma alifurahishwa sana na message ile, lakini alijua tu ni Jennifer katika hali ya kutaka kuandika maneno ya Kiingereza na si kitu ambacho kiko really ndani ya moyo wake. Alimwandikia message ya mapenzi nzuri ambaye ilimburudisha na kumweka katika wakati mgumu, lakini yeye Mwalimu Mengi alijua kwamba Jennifer lengo lake ni kutaka kuhifadhi vocabulary, hivyo alimtumia meseji ile ili aone usahihi wa kile alichokuwa akimfundisha. Basi Jennifer aliandika ni message na Mwalimu Mengi alijibu kana kwamba ni girlfriend na boyfriend, lakini lengo la Mwalimu Mengi lilikuwa ni kumuimarisha zaidi Jennifer katika uandishi wa Kiingereza. Basi siku moja yule mzungu alikaa na Jennifer na kumwambia kwamba sasa Jennifer, mimi mwakani namaliza mkataba wangu, hivyo ninataka niondoke na wewe huko Marekani tukaishi sote, kwa sababu pia umenifundisha kula vyakula vya Kitanzania na mimi navipenda sana. Basi Jennifer akamwambia hakuna shida, nitawaambia wazazi kwamba mwakani unamaliza mkataba na mimi unahitaji kwenda nami. Basi yule mzungu alifanya michakato ya pasipoti ya Jennifer, lakini alimwambia jambo moja tu Jennifer, kwamba Jennifer, mimi nina mume wangu, ila nawe natamani ungepata mumeo, lakini anayetoka Tanzania, kwa sababu wewe ni Mtanzania na mwisho wa siku lazima urudi kwenu Tanzania. Jennifer akamwambia usiwe na shaka, mimi nitakupa jina lake na utanitafutia pasipoti. Bila Mwalimu Mengi kujua, Jennifer alichukua jina matatu ya Mwalimu Mengi na kwenda kukata pasipoti. Basi Jennifer hakumwambia chochote Mwalimu Mengi kinachoendelea, ila tu Jennifer aliwaambia wazazi wake kwamba mwakani bosi, mkataba unaisha, hivyo anataka kusafiri na mimi. Basi mambo yakaendelea. Ilipofika mwakani, tarehe zinazokaribia kuondoka, Jennifer alimfuata Mwalimu Mengi na kumwambia jambo moja tu: mwalimu, hapa kuna mwezi mmoja hivi, naomba utafakari na umwangalie nani ambaye unaweza ukamwacha hapa darasani. Mwalimu Mengi akacheka sana, kwa sababu Jennifer alikuwa ni mtu wa masiara sana. Akamwambia, he, Jennifer, unataka kunipa ofa gani tena? Akamwambia, sio ofa, nataka nikufanyie surprise ambayo katika maisha yako hujawahi kuitegemea. Kama ulivyonisaidia, nami moyo wangu unahitaji kukunjuka juu yako na kukusaidia. Basi Mwalimu Mengi akacheka kwa sababu walikuwa ni watu wenye masiara sana baada ya kuzoeana. Basi Jennifer akamwambia Mwalimu Mengi kwamba nimekukatia passport, hivyo nataka niende Ulaya na wewe. Mwalimu Mengi akasema wow, lakini katika hali ya masiara tu, kwa kujua anamtania. Basi mara akatoa mkoba ule na kumuonyesha. Hivyo Mwalimu Mengi alishtushwa sana kuona passport yenye picha yake, na alikumbuka siku moja tu kwamba Jennifer alimuomba passport size yake, lakini hakujua anaenda kuifanyia nini. Mwalimu Mengi alifurahi sana kuona amepewa passport, lakini alijua tu kwamba ile passport alimkatia tu kwa upendo, ili in case ikitokea safari yoyote ili aende. Basi Jennifer Akamwambia Mwalimu Mengi kwamba jambo nililotaka kukwambia ni serious, kwamba tafuta mwalimu huyu msaidizi wa hapa na mwanafunzi yeyote yule ambaye unamuona yuko vizuri. Hatuna muda mrefu tunatakiwa tukaishi Ulaya, mume wangu. Akawa anamtania hivyo. Mwalimu Mengi alishtuka sana kwa kusema, Jennifer, unaniita mimi mume wako? Najua kwa sababu ya zile message tu za Kiingereza ambazo huwa mara nyingi tunatumiana kwa kuimarisha Kiingereza. Jennifer akamwambia, nina maanisha na wala si eti juu ya hilo. Basi ilipofika kama siku 3 hivi, Jennifer akamwambia, sasa ticha, inabidi nikukutanishe na bosi wangu ili mpate kuzungumza juu ya safari yetu. Sasa pale Ticha Mengi ndio alipojua kweli Jennifer yuko serious juu ya hilo ambalo anataka kulifanya. Basi wakaelekea huko na Ticha Mengi alizungumza sana na huyo mzungu, na Jennifer alienda kumtambulisha Ticha Mengi kama mumewe mtarajiwa. Ticha Mengi alishtushwa sana na roho ya Jennifer, kwani Jennifer alilipa fadhila kwa mtindo huo. Basi mama yake na Jennifer na baba yake hawakujua chochote kinachoendelea Jennifer na Ticha Mengi, na hawakuwahi kufanya chochote kile kibaya, lakini tu Jennifer alijitoa mwanga juu ya hilo. Basi ilipofika Ticha Mengi akazungumza na yule bosi, na pale sasa ndipo alipopata mwanga wa kujua kweli Jennifer yuko serious. Akachukua visa ya Jennifer na Ticha Mengi. Tarehe ya safari ikafika. Hivi Jennifer aliwaaga wazazi wake na kuwatengenezea mazingira mazuri na kuachia pesa nyingi sana, kwani bosi wake alimpa kama milioni 10 hivi ya kuachia wazazi waanze nayo maisha, ili atakapofika huko atakuwa akiwatumia. Basi Jennifer aliwaambia wazazi wake hivyo, lakini hakuwaambia juu ya mahusiano anayotaka kuyafanya baina yake na Mwalimu Mengi. Basi safari iliiva na Jennifer kuelekea Ulaya na Mwalimu Mengi. Tuition ya Mwalimu Mengi ikabakiwa na mwalimu mmoja hivi, yani msaidizi, yani mwanafunzi wa Mwalimu Mengi. Mwalimu Mengi ameelekea Ulaya na Jennifer na yule bosi wake. Basi wakafika mpaka huko. Walipofika huko maisha yakaendelea. Yule bosi akawa anamtumia Jennifer katika kazi zake huku akimsomesha, na Mwalimu Mengi akapelekwa kwenye chuo kikubwa cha kufundisha Kiswahili, kwani wazungu wengi wanakipenda sana Kiswahili. Hivyo Mwalimu Mengi kule alikuwa ni mwalimu wa Kiswahili kwa wazungu. Basi walikuwa wanapiga pesa nyingi, lakini walipofika tu siku ya kwanza kule, ndipo Jennifer alionyesha serious kwamba anahitaji kuwa na mapenzi ya dhati kabisa na Mwalimu Mengi. Hivyo akaingia katika mahusiano na kuwa mpenzi. Basi mapenzi hayo yakaendelea baina ya Mwalimu Mengi na Jennifer. Wakaishi huko kwa miaka mingi sana, wakapata familia zao, wakapata watoto, wakaishi huku wakawa wanasaidia familia zao nchini Tanzania. Jennifer alimpenda sana Mwalimu Mengi, kwani ni mtu ambaye alimuonyesha mwanga katika lugha. Lakini na Mwalimu Mengi alimpenda sana Jennifer kwa sababu Jennifer ni binti pekee ambaye aliyelipa fadhila juu ya msaada mkubwa aliopewa na Mwalimu Mengi. Basi Jennifer alikuwa ni mwema sana juu ya Mwalimu Mengi. Lakini Jennifer kutokana ni binti mwelewa, alichukua na namba za wale wadada, akawa kila mwisho wa mwezi akipata mshahara wake basi huwatumia kwenye 300,000 hivi, 200,000 na kadhalika. Jennifer alikuwa ni binti mwenye fadhila sana. Basi kuanzia hapo Jennifer alikuwa na maisha mazuri sana huko na Mwalimu Mengi, na wazazi wake wakawa wanaishi maisha mazuri na watoto wao, Wakawa ni wenye mafanikio makubwa sana. Tunajifunza nini hapa katika maisha? Jennifer anatufunza jambo moja tu kwamba wema hauozi. Mwalimu Mengi alipokuwa akimsaidia Jennifer kusoma lugha ya Kiingereza, hakutaraji kama siku moja Jennifer atamchukua na kumpeleka Ulaya. Ingawa katika maisha yake hakuwahi kuwa na ndoto hizo, lakini alijikuta tu imetokea, lakini kwa sababu ya wema aliyoutenda. Hivyo siku zote tu wema hauozi. Lakini turudi kwa Jennifer. Jennifer angekuwa mwoga asingepata kazi. Hivyo Jennifer alikuwa mwazi, wakati ana shida akawaeleza wale wadada, na wadada wakamsaidia Jennifer. Hawakujali ni nani, anatokea maisha gani na yupi. Hivyo huo ndio uhalisia wa Watanzania. Unapotenda wema basi ujue Mwenyezi Mungu atakulipa wema, na unapotenda ubaya basi ujue utalipwa ubaya na wewe. Hii ni simulizi iliyotungwa na Mr. Mengi aka Kisiki. Kama ndo mara yako ya kwanza kujiunga katika channel yangu, na kuomba ukliki button ya subscribe, ulike na udondoshe comment yako ili uwe wa kwanza kupata video zangu. Asante kwa kunisikiliza.